Nafikiri mnatukumbuka au siku ile tulikuja tumechakaa chakaa, leo tumependeza.
Piga Yesu makofi.
Katika ulimwengu wa roho binti yangu alizalia hapa, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wakunga walikuwepo.
Yes. Amen. Piga Yesu makofi. Amen.
Niliona nguvu za Mungu zikishuka sana hadi nikasikia kulia.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu namwamini Mungu, niliona mtoto amezaa hapa.
Yes, yes.
Niliona mtoto amezaa hapa. Kwa hiyo ingawa shetani alijiinua kwamba akafanyiwa operation, lakini mimi nasema mtoto huyu alizaliwa hapa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Hapa. Ndio, ndio, ndio.
Shetani mara nyingine huwa anatufanya tukate tamaa.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi niliona mtoto amezaliwa hapa katika hali ya kawaida, lakini akafanya figisu akazaliwa kwa operation.
Ndio, ndio.
Lakini mimi najua mtoto alizaliwa hapa.
Hapa, hapa, hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kulikuwa na vita nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu.
Sana.
Ukimtegemea Mungu kuna faida.
Sawa, sawa.
Unachotakiwa usiogope kwa chochote kile.
Ya. Ndio, ndio.
Usiogope. Tulienda hospitali na mtumishi huyo ni ndugu yangu. Kwa hiyo tulipoenda pale madaktari wakasema kumejaa sana, huyu mtoto anatakiwa afanyiwe operation na kumejaa sana. Tunachotaka pesa. Tulitoa pesa, tukaambia haya. Kaenda kufanyiwa operation na wakasema kabla ya masaa mawili haya mtakuwa mmepata majibu. Lakini tunajua ni wepesi wa maombi kwa sababu mbona alikuwa ameshazaa.
Yes, yes, yes.
Alikuwa ameshazaa. Mimi ninamwamini Mungu sana kwa sababu Mungu ameenda kufanya mambo makubwa na aendelee kufanya mambo makubwa katika maisha yangu.
Barikiwe sana. Amen.
Wamama, hebu tuendelee kuombea mabinti zetu, kwa sababu shetani wakati mwingine anafanya kazi na anatuangalia.
Yes, yes. Yeah.
Usipokuwa na imani unaenda kumpoteza binti yako, unaenda kumpoteza.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sisi tuliendelea kuomba na mtumishi, mtoto yuko theater, lakini sisi tukawa tumekaa nje tunaomba. Lakini usiombe kwa ajili ya mtoto wako, ombea wote wanaojifungulia pale.
Yeah. Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tumekuja katika madhabahu hii na tumemkabidhi binti mtoto, ataenda kujifungua.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataenda kuzaa, usiogope.
Amen.
Shetani siku zote anafanya tu, yani anafanya vimbwanga vyake, lakini kuzaa ni lazima, utegemee Mungu utazaa.
Ndio, ndio, ndio. Eh. Yes, yes.
Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii.
Amen.
Na tuliendelea kumpigia simu mtumishi kila hatua inayoenda. Kila hatua, na aliendelea kutuombea. Watumishi tunashukuru, wakunga tunashukuru sana. Haleluya.
Amen. Barikiwe sana. Mungu awabariki. Niwaguse mikono yenu. Mlete mtoto nimguse pia. Mlete. Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Mtoto wa namna hiyo anavyokuwa ana vita na ndani yake kuna nyota kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atamuinua sana. Barikiwe sana. Pigie Yesu makofi. Niwaambie kitu.